Hapa hata kama ni saa 8 za usiku. Yaani sitoki yani. Atanikuta hapa hapa. Ya, hata kama ni saa 8 za usiku atanikuta hapa.
Vipi? Mbona ukaa kwenye milango ambayo ishafungwa zamani?
Imefungwa zamani?
Kwani wewe huoni?
Ni kweli naona, lakini namsubiri hapa.
Au huyu ni kichaa huyu? Kwani huoni kama kuna kufuli hapa?
Ni kweli naona
Hizi ni dalili za kudai. Alafu namsubiri afanyeje?
si atarudi.
Washasafiri zamani.
Amesafiri.
Huyu wapa.
Eh. Afu wewe bwana, naomba uondoke bwana.
Wapa.
Ah.
Shasafiri zamani na mke wake hayupo tena.
Amesafiri?
Ah, kitambo sana.
Amesafiri.
Kwani wewe huoni? Amefungwa.
Ndio atarudi.
Unamdai?
Mdai yeye, namdai.
Shilingi ngapi?
Namdai 200,000 yangu.
Mume wake alienda mjini akapigika. Mke wake mwenyewe aliondoka juzi hapa. Nilikuwa na pita zangu hapa natoka maskani nikamuona. Anafunga virago anaondoka. Oh.
Afu wewe ukikuta mtu amevurugwa upite zako yani.
Sawa.
Aise, naomba uende.
Maskini ya Mungu. Si watu wanapigwaga hivyo.
Oh, eh, eh, oh, hatima, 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 hatima yangu ya maisha imejawa majanga, hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari. Majanga, matatizo ya maisha namwachia tu Mwenyezi. Hatima yangu ya maisha imejawa majanga, hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari. Majanga, matatizo ya maisha namwachia tu Mwenyezi. Mara kukabana, kuchukiana, watu hawaelewani, mapenzi yanaleta chuki, ndugu hawapatani.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu,
Nini tena?
samahani kwa kusumbua.
Bila samani, kuna nini?
Kuna jambo nataka nikushirikishe.
Mke wangu,
Be mume wangu,
usiku mbona umeshakuwa mkubwa? Tulale, utaniambia hata kesho.
la muhimu sana.
Niambie mke wangu, nini shida?
Mimi kiujumla najisikia vibaya, naumwa tumbo, kichwa, nakula chakula kichefuchefu, natapika. Sijajua tatizo ni nini.
Mke wangu,
Be mume wangu,
mbona hujasema mapema kabla hatujalala? Hili tatizo limeanza tangu lini?
leo na siku ya pili,
Unasemaje?
na siku ya pili.
Pole mke wangu,
Asante mume wangu.
usijali. Kesho asubuhi naomba tuende hospitali wakakufanyia vipimo, tujue nini kinachokusumbua mke wangu. Sawa mama?
Haya mume wangu.
Nakuomba tulale, maana nimechoka sana. Sawa, tulale basi mke wangu. Bwana usiku mwema.
Na kwako pia.
Lilian.
Abe kaka.
Samahani nakuomba mara moja. Lilian.
Be.
Samahani, naomba nikusumbue. Uende chumbani kwangu, niletee ile simu ndogo.
Haya sawa kaka. Kaka, simu yako hii hapa.
Lilian, nashukuru sana kwa kunisikiliza na kunifuatia simu. Lilian, kama unavyojua mimi na wewe humu ndani tunaishi wawili. Kama unavyojua mimi ni mwanaume na ni mwanaume ambaye amekamilika. Nimekaa na wewe muda mrefu sana humu ndani. Lilian, naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani nakupenda.
Kaka, shika simu yako nikaendelee na kazi nyingine huko nyuma. Naogopa kuharibu ndoa yako.
Najua wewe ni mwanamke mzuri sana na unavutia sana. Lilian, mimi na wewe ndo tunaishi humu ndani na wadogo zangu. Ila kwa hiki tunachokifanya tuko wawili Lilian. Kumbuka mimi ni mwanadamu, nina hisia. Kumbuka mimi ni mwanaume na ni mwanaume aliyekamilika.
Hapana. Hapana kaka.
Lilian, nakupenda. Nakupenda sana Lilian.
Kaka, unataka kufanyaje? Mbona sikuelewi? Kaka, nishakwambia kwamba siwezi kufanya hiki unachokitaka.
Lilian.
Basi kama ni hivyo, ngoja mimi niondoke nikuache na maisha yako.
Oh, eh, eh, oh, hatima, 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 hatima yangu ya maisha imejawa majanga.
Lilian.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Niwasaidie nini?
Dokta, nimemleta mgonjwa, naomba umsikilize.
Madam, nakusikiliza.
Mimi najisikia vibaya, kichwa, tumbo, kichefuchefu. Alafu na chakula, yaani na siku kama mbili sijala.
Pole sana.
Asante.
Tokea lini unajisikia hivyo?
Na siku kama tatu.
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani? Majina yako kamili?
Naitwa Jenita Joseph
Unatokea wapi?
Kianga,
Una miaka mingapi?
miaka 45.
Madam, uende maabara. Watakupima uniletee majibu.
Dokta, maabara ni wapi? Sipajui.
Oh. Usijali, twende nikueleze.
Haya.
Ina maana huyu ndio mume wako?
Eh.
Sikia sasa. Ukae hapa kama dakika 5. Sawa? Tumzuge mume wako. La sivyo mume wako atatugundua. Mimi naenda ndani. Ukadie dakika 5 ndio uje.
Haya.
Mimi najua nitakachokifanya hapo.
Haya, poa.
Okay. Majibu nimeyapata. Awali ya yote, wewe ni nani yake na huyu?
Huyu ni mke wangu.
Oh. Kwanza niwapongeza. Majibu yanaonyesha mke wako ni mjamzito.
Unasema kweli?
Yeah, mke wako ni mjamzito.
Kweli dokta?
Yeah.
Mke wangu.
Bembe wangu.
Hongera sana.
Hongera pia.
Asante sana. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia. Asante.
Okay. Hivyo basi, jitahidi kuhudhuria kliniki kuanzia hivi leo. Na jitahidi kumjali mke wako. Umpe matunda, mfanye mazoezi. Yeah. Wakati mnaondoka, pitia dirisha la dawa. Wakupatie dawa ya kuongeza damu.
Sawa.
Oh, eh, oh, hatima, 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 hatima yangu ya maisha imejawa majanga. Hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari. Achanga matatizo ya maisha na mwachia tu Mwenyezi. Hatima yangu ya maisha imejawa majanga. Hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari.
Karibu.
Shikamoo dada.
Marahaba. Karibu, nikusaidie nini?
Nina shida.
Haya, sogea hapo niambie.
Shikamoo dada.
Marahaba. Karibu.
Mimi natafuta kazi. Mimi nimetoka kijijini. Nimekuja mjini kutafuta kazi. Lakini Lakini mpaka sasa hivi sijaipata, nimekuja toka jana sijaipata.
Na unatokea wapi?
Natokea kule kijijini.
Na unaitwa nani?
Naitwa Furaha.
Umeolewa?
Niliolewa lakini mwanaume aliniacha kijijini akaja mjini.
Pole sana mdogo wangu.
Asante.
Kazi gani utaiweza?
Kazi yoyote naweza mimi.
Haya. Naomba upite, tutaenda nyumbani pamoja ndio nikupatie kazi mdogo wangu eti. Naomba usimame sasa. Haya, naomba usimame. Haya. Pita ukae hapo.
Lilian.
Abe kaka.
Unaenda wapi Lilian?
Naondoka.
Ah, Lilian. Najua vema kilichotokea usiku. Lakini tunaweza kuzungumza.
Hapana kaka, acha mimi niondoke.
Lilian. Lilian. Lilian.
Vipi? Naona umebebea mfuko wa nguo, viatu. Unaelekea wapi?
Haya ya kuhusu wewe, nenda unifungulie mimi niende.
Lazima yanihusu kwa sababu mimi ndo nahusika kufungua geti. Afu kuna mabishano ndani humo nimeyasikiliza. Umemfanya nini bosi wangu?
Ndio hivyo nishakwambia kwamba haya hayakuhusu. Wewe twende unifungulie mimi niende.
Sina ridhaa ya kufungua hilo geti pasipo ruhusa ya bosi wangu. Kwa hiyo utanisamehe kwa hilo dada yangu. We, ele wako sasa ufungue hilo geti. Mimi ndo naruhusiwa kufungua hilo geti, sio wewe hapo. Mimi ndo nimeajiriwa na bosi wangu kufungua hilo geti. Lakini dadangu Lilian, Kuna tatizo gani? Niambie, naweza nikakusaidia.
Wewe tu acha, wewe nifungulie niende.
Hapana. Siwezi nikakufungulia geti hali ya kuwa naona umebeba mfuko wa nguo pamoja na viatu umeshikilia mkononi. Mpaka uniambie hilo tatizo nini, naweza nikakusaidia. Wewe niamini. Mimi ni mlinzi hapa najikubali, naweza nikamwambia bosi kamuelekeza. Wewe niambie hilo tatizo ni nini?
Mlinzi, nimekuambia wewe niache, wewe nifungulie niende.
Basi sawa, umekubali kuondoka. Na vipi kuhusu lile swala letu la Chinga?
Chinga?
Unajua Chinga anakujaga hapa ananipa visenti kidogo nini? Ili lengo lake akupate wewe kupitia kwangu nimfanyie maelekezo.
Basi utajuana naye, mimi nifungulie niondoke.
Hatima yangu ya maisha imejawa majanga. Hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari. Majanga matatizo ya maisha namwachia tu Mwenyezi. Hatima yangu ya maisha imejawa majanga. Hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari.
Majanga matatizo ya maisha namwachia tu Mwenyezi. Mara kukabana kuchukiana, watu hawaelewani, mapenzi yanaleta chuki, ndugu hawapatani, umaskini watu wako hoi, so mjini so vijijini, vitimwi vingi katika lakati, ndugu hawapendani. Oh, yeah. Oh, yeah. Ndugu hawapendani. Yeah.
Mdogo wangu. Si nikwambie ukae.
Nimekaa hapa.
Ukae pale.
Hapa kitandani.
Eh. Sio kitanda hicho mdogo wangu.
Nini?
Huko ni kwa kukaa.
Kitanda.
Sio kitanda mdogo wangu.
Ala.
Hapana. Kaa.
Ni kitanda hiki.
Sio kitanda mdogo wangu.
Dada. Dada. Hapa nikae chini, nitapachafua hapa.
Ukae hapo. Kaa hapo. Mume wangu. Mume wangu.
Oh, hatima, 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 hatima yangu ya maisha imejawa majanga, hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari. Majanga matatizo ya maisha namwachia tu Mwenyezi.